Isa si mi si mtu hivi hivi kama hey, mahali my dad, unajua my dad amekuwa very supportive, my dad, my mom wamenisupport kwa brands, kwa videos, to my director, my super director. Director yangu angekuwa anafanya harusi, ningemnunulia sharpshooter. Ameplay big role. Ukiangalia brand yangu sahi big because of him. To my fans, alafu I have hawa tu Alan Chesang na Lendrix Waswa. Najua Lendrix Waswa anafaa nipea iPhone 17 mwaka. So Mr. Lendrix nakuja iPhone 17 sana hawa wase wawili.
Hello, welcome to B.T.P channel Behind the Plan. Hujambo jamani, na kusalimu habari yako. Kwa wazungu wanasema good morning, good evening ama good night. Anyway, thank you so much for the love and we are road to 1K. Na kila siku nimewambia ni nyinyi, ni nyinyi mniekao mjini. Kwa wale ambao ni wageni, don't forget, hapa ndipo nakupakulia hot trending stories pindi mambo yanapopakuliwa yakiwa bado yangali mbichi. Na kuna nini mjini guys? Hey, unajua we are just on the preparation. Yani tuko katika maandalizi ya the big day. Kwa wale ambao hawajui, Dem wa Facebook will be celebrating her birthday this month on 15th. Na kuna watu ambao jamani hawaamini saa hizi ni kina nani ambao wanakuja, who are the guest of honors, kwa sababu of late you guys have been seeing watu ambaye Dem wa Facebook ana roll na wao, yani watu ambao Dem wa Facebook anatembea na wao si watu hivi hivi. Yani nikisema si watu hivi inamaanisha watu of high class, watu of discipline, watu of like watu of integrity, watu wenye heshima zao. Na ndio maana nakwambia raundi hii ama kwenye hii video niko hapa kukuambia who are the guest of that day. Kwa mfano, ama tuanze na hapo, kwa sababu you people, you all know that Dem wa Facebook ni mtu ambaye anapenda familia yake, na kama hii video ilivyoanza ameweza ku acknowledge watu ambao wameweza kumshikilia katika hii brand yake ya kuwa Dem wa Facebook, because Dem wa Facebook is not Dem wa Facebook by herself alone, ni fans ambao wanamshikilia. Na kama mnajua vile fans walisemekana ni toxic, Dem wa Facebook yeye alisema hawa fans toxic, hawa ndio watu wangu. Alafu pia mjue ya kwamba Dem wa Facebook si mtu mchoyo jamani. Last year aliweza kucelebrate na fans wake, na si yeye hananga ile ubaguzi ya kusema ati sijui kuja watu fulani na fulani wakuje, sijui kina nani na nani wakuje. Yeye hananga hiyo jamani. Ndio maana huyu msichana ana roho nzuri na anabarikiwa. Yeye huenda hadi kucelebrate na mayatima, yeye huenda hadi kwa orphanage na kuweza kupatia, kupeana. Yani Dem wa Facebook is more of giving than even receiving. Na ndio maana amesema video ikianza ya kwamba there are two special people that they have been playing a good role in his life na in his brand. That is Alan Chesang na Fredericks, ambaye mmemsikia ya kwamba ni anafaa kumpatia Dem wa Facebook iPhone 17 the newest. Na unafikiria ni wapi atampatilia? Kama kuna mtu anangoja sana. Unajua last year Dem wa Facebook alipewa iPhone 16 brand new, like her birthday wish came through. And you know what, most of the things ambazo Dem wa Facebook amekuwa akitamani this year, of course zimekuwa zikicome through, kwa sababu Dem wa Facebook was wishing akutane na president, and guess what, akakutana na president. Dem wa Facebook has been doing great things, yani vitu ambazo unakaa hivi hadi unasema kama ni kuwin, ana win multiple things. Yani hakuna pahali Dem wa Facebook anapita alafu akaweza kuanguka. Na pia amesisitiza akasema kwamba people that are behind his brand, kwanza tuseme tumpigeni makofi. Ai jamani, maneja wake amefanya kazi nzuri sana, because tell me, winning award for the second time si kitu rahisi sana, because ai ni watu walikuwa wengi na walikuwa wakubwa wakubwa wenye walikuwa wana compete for that trophy, lakini who is Dem wa Facebook? When favor spells your name in capital letters, obvious lazima tu ushinde. Alafu pia amesema wazazi wake ambaye ni babake na mamake, kama mnajua vile Dem wa Facebook ni mtu anapenda sana babake. Dem wa Facebook is a baby girl's daddy, yani yeye ni mtoto wa kike ambaye baba anampenda, favorite. Na amesema kwamba babake pia amepray a lot in his brand, kwa sababu mumeona hata amekuwa akifanya marketing sana sana, ana shoot videos na babake, like vitu mingi sana Dem wa Facebook ameweza kufanya na babake. Hadi saa hizi most of the people wanajua baba yake anafanana na Alex Mwakideu. Kwa sababu gani? Dem wa Facebook babake amekuwa more into the picture ya brand ya msichana wake na kumshikilia, na ndio maana Dem wa Facebook amesema my parents, wazazi wangu, mamangu na babangu, I dedicate to them this. Also my fans, I dedicate them to this. Alan Chesang, Crush wake lazima akuje. Na mnajua Allan Chesang si mtu hivi hivi jamani akikuwa mahali. You should all know because you saw the wedding the way it was. Watu ambaye Allan Chesang alikuwa ana roll na wao. So you just know that those people will be present at Dem wa Facebook's birthday. Eish. Jamani nawaambia harakisheni jamani, mjiandae kwa sababu tumeambiwa tarehe ni 15 na dress code ni white na all are welcome and all are invited. Jamani, kuja na roho nzuri na usikuje na wivu kwa sababu on that day tulishaambiwa tayari Dem wa Facebook ashaanza kureceive birthday gift mapema as early as this month vile ilianza. So it is assured that this party, this birthday, it's going to be an awesome birthday because like she is in position of doing anything for herself. Unajua mara mingi watu hutegemea birthday zao zipangiliwe, alafu wanangojea. Yani wako tu, they don't have any assurance of itakuwa aje. But with Dem wa Facebook, she is assured because she is ready to do anything for herself. Na kama alivyoambia akasema nini, kama ni gari yeye tayari hana haja na gari saizi kwa sababu what she's planning to do first. Unajua watu huweka priorities, wengine wanaweka manyumba, wengine wanaweka magari, wengine wanaweka simu, wengine wanaweka nini. But Dem wa Facebook has a major priority thing ambaye amesema lazima hii mwaka achieve, na kwa birthday yake ndiye amesema lazima aweze kujitunuku, lazima aweze, like you should celebrate yourself. People work very hard, lakini ikifika kujizawadi jamani, watu wanakuwa wafinye sana. Yaani mtu anajifinya, anajifinya hadi kujisurprise anajiogopea. But Dem wa Facebook ni yule mtu ambaye when it comes to surprising herself, yeye haoningi ati ni kitu big deal. Kwa sababu if you are the one working for yourself for that thing, why don't you celebrate yourself? And Dem wa Facebook yeye who always goes, anaendanga extra miles hadi anafanya vitu ambazo people are like, ai, Dem wa Facebook imekugharimu pesa ngapi kufanya hii vitu? For her she does not even like calculate. Kama kuna kitu mshaisikia Dem wa Facebook, yeye hapendi kujibrag aseme ati sijui my birthday costed how much. Hananga hizo, but eyes can tell you that Dem wa Facebook yeye ni mtu ambaye hufanya vitu kubwa sana because starting from the dress code and the event planners and everything. So those people that will be there expecting ati oh, Dem wa Facebook sijui birthday yako imekucost pesa ngapi, nenda pale, tumia macho jamani. You can even see yourself, things that will be present, guest of honors that are there. Unajua ukifika mahali watu ambao wamealikwa, they can even tell you the value of the party. Ukitaka kujua sherehe ni kubwa ama sherehe ni ndogo, angalia watu walioko pale ni kina nani. Just watch, use your eyes jamani, tumia macho yako, angalia, angalia upande wa right, angalia upande wa left, alafu wewe mwenyewe jiulize jamani, hawa kama ndio marafiki, zawadi ni zipi? Because if somebody like Allan Chesang is somewhere, unasikia zawadi ambaye Fredrick anafaa kuleta ni iPhone 17. Now tell me, you tell me. Don't talk about M-Pesa money. Don't talk about, you know, people they are very jealous in this world. Mtu anakalkuletia mtu zawadi ambazo anapewa and you really don't know. Like nowadays even people work with checks. Mtu anakuja tu hapo anakupea bahasha, bahasha ishaekwa check tayari. Wewe kazi yako ni kutembea kwenda kufika kwa bank. Jamani nawaambia, mind to know who are your friends. Na Dem wa Facebook alisema ameenda ameweza kuangalia who are the friends wenye anazunguka na wao saizi. And the good thing is that Dem wa Facebook yeye alisema yeye ana roll na friends ambao wako matured sana in a way that wanamuencourage because she's still learning. One thing with Dem wa Facebook, she is ready to learn. Si ule mtu mwenye anasema ati mimi sitaki huyu ama ati ako so selective. Hapana, Dem wa Facebook roho yake hukuwa nyeupe sana, na akikutana na wewe atakusalamia, atakuhug without any isolation ya kusema ati huyu sijui ni nani, huyu sijui anatoka wapi, ama huyu si klasi yangu. Na ndio maana yeye huenda hadi kule slums, huenda yani anahakikisha amekutana na wale watoto wenye wako kule slums, anaweza kujua shida zao, anaweza kujua ni kina nani wanakosa pads, anaweza kujua anaweza kuwasaidia namna gani. And that's why I'm telling you, this party is not just a normal party. This one is big. This one is big. You remember last year, one of her wishes ilikuwa anataka kwenda Dubai and it came through. During the birthday party, she was gifted vacation to go to Dubai. Akaenda Dubai for the first time, mtoto wetu akaenda akajienjoy, akajisikia vizuri sana. So where do you think this next destination is going to be where? Because kama ni Dubai, amerudi tena huko mara nyingine tena. So I think as you grow, unapatana na marafiki ambayo wanakusaidia na pia nini vision yako inaendelea kugrow, and that's why you find your friends. Wanasemanga if you want to know somebody, get to see who are the friends wenye ana roll na wao.
Wewe ukitaka kujua dem wa Facebook ni nani, angalia kina Alan Chesang maisha yao iko vipi, angalia kina Rapudo maisha yao iko vipi, because those are the people that dem wa Facebook loves so much and they are always there for her. Kina Amber Ray, people with good hearts. Anyway guys, nipe maoni yako kwenye comment section and let us meet in the next video. Na msisahau kuweka zawadi kwa sababu we have been told fans, we have a place where we are going to take our gift. Bye bye and let us meet in the next one. See you. Mwah.